Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ imesema itaendelea kuboresha huduma za afya ya akili na kuwataka wanajamii kutowatenga wagonjwa wa afya ya akili, kwani ni tatizo linaloweza kumkuta mtu yeyote katika mazingira na wakati wowote. Hayo yameelezwa na Hassan Khamis Hafidh, naibu waziri wa afya Zanzibar, wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya maadhimisho ya 31 ya siku ya afya ya akili duniani yaliyofanyika viwanja vya Mapinduzi Square mjini Zanzibar.
Kwanza jamii itambue kwamba maradhi ya afya ya akili ni maradhi ya kawaida, maradhi ambayo yanaweza kumpata mwanadamu yoyote saa yoyote. Sio kama vile ambavyo tulikuwa tunajua au tunaamini labda kwa kukosa radhi, kwa kurogwa au kwa kuvuta bangi. Ni maradhi ya kawaida. Sasa kwa vile ni maradhi ya kawaida, haya maradhi yanaweza kumpata mtu yoyote saa yoyote, lazima tutumie utaalamu katika kuyatibu maradhi haya. Ni maradhi yanayotibika. Kwa hivyo kwenda kwa waganga, kwenda kusomewa si matibabu ya maradhi haya, bali matibabu ya maradhi haya yapo, tuonane na wataalamu pale mtu anavyomfika. Lakini tusiwanyanyapae wale ambao wamepata maradhi haya kwa kuwaficha, kuwafunga minyororo au vipi. Uko utaalamu, ziko tiba, ziko dawa, kuna ushauri mbalimbali ambao zinatolewa. Kwa hivyo wito wangu kwa wananchi, tufike katika vituo vya afya na hospitali pale ambapo unabaini mtoto wako au mtu wako ananyemelewa au anapatwa na maradhi haya. Tusikimbilie kwa waganga wala tusikimbilie kwa watu wa kusomea, twendeni kwa wataalamu katika mahospitali yetu.
Kwa upande wao, wadau wa afya ya akili visiwani Zanzibar hawakusita kuizungumzia siku hii na ushiriki wao.
Ongezeko ni kubwa sana na ni changamoto kwa sababu hospitali pekee ambayo inatoa dawa ni Mental Hospital hapa Kidongo Chekundu, lakini asilimia kubwa dawa kama walivyosema wenyewe pia ni kidogo, na unakuta mgonjwa anaandikiwa dawa kidonge kimoja ni shilingi 3,000, kinapatikana labda dawa aliandikiwa shilingi 3,000, na huyu mgonjwa anatakiwa atumie vidonge 30 kila siku. Ina maana kwa mwezi atatumia shilingi ngapi? Kwa hiyo kwa mwaka anatumia karibia milioni 1 na kitu. Unaona? Sisi tuna ofa dawa, ile injection moja tunainunua euro 23, na mgonjwa kila mwezi anatakiwa apate. Kwa hiyo ukisema mgonjwa akanunue, hawezi ku afford ile dawa. Na jambo kubwa ambalo tumeliona sisi kama survey ni kwamba wagonjwa wetu wanapokwenda hospitali, kwa sababu ule ugonjwa hauponi leo wala kesho, ni process. Ndio maana tunafikia tunasema wanakuwa ni psychosocial disabilities. Lakini si kwamba tiba tu inawatosha, inaweza kadiri tunavyokaa nao katika jamii kwa upendo pia ni tiba kwao. Kwa hiyo ile upendo wa jamii, upendo wa kifamilia, na katika imani zetu tunapowapenda wale watu pia inaleta matumaini, lakini ongezeko ni kubwa sana.
Kitu kikubwa ambacho tumejifunza sisi kama taasisi ya elimu ya juu, na kutokana na takwimu ambazo zimetolewa, inaonekana kunahitajika nguvu kubwa ya kusaidia kupambana na haya matatizo, lakini pia kuwasaidia watu ambao wanakumbana na hizi changamoto za matatizo ya akili. Tuna hilo jukumu kubwa. Tumeona kwamba rate ni kubwa, inaongezeka siku hadi siku. Kwa sisi kama taasisi ya elimu tutakwenda kukaa kupanga mikakati mizuri ya kuona namna gani tunaweza kushirikiana na wadau mbalimbali, kushirikiana na serikali, kushirikiana na taasisi nyingine tofauti, kuhakikisha tunaongeza nguvu pale ambapo inahitajika ili kupambana na changamoto hizi za watu ambao wana face haya matatizo ya akili ndani ya nchi yetu kwa ujumla.
Mapema katika risala ya wafanyakazi wa hospitali ya afya ya akili Zanzibar imeelezea changamoto zinazowakabili katika kufikia mafanikio.
Moja, tunaomba kuwekewa lami. Tunaomba kuwekewa lami kwenye eneo letu hili la ndani, ama miundombinu imara itakayoturahisishia kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, pia ukiwa ni mlezi, pia ukiwa ni kiongozi wa juu katika sekta hii ya afya, tunaelewa unafahamu hali na mazingira ya wagonjwa wa akili. Hali za wagonjwa wanaofikishwa hapa wengine ni hatari kama tulivyoona kwenye igizo. Hivyo hulazimika kuwalaza tokea sehemu ya mapokezi Ambapo ni masafa na kwenye wodi, hivyo kubeba mgonjwa huwa ni kazi nzito. Namba 2, tupatiwe usafiri wetu maalum na mafuta kwenye kazi za nje ambazo hulenga zaidi kwenye kinga na elimu ya afya. Hatuna, na shida hii inatukosesha kuwajibika ipasavyo.
Kila ifikapo tarehe 10 mwezi wa 10, ulimwengu huadhimisha siku ya afya ya akili duniani, ambapo kauli mbiu ya maadhimisho hayo mwaka huu wa 2023 ni afya ya akili ni haki ya kila mtu. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.